Je, mwanamke anaruhusiwa kuzuru kaburi? Kuzuru ziyaratul qubur linnisa. Hapa kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna wanazuoni ambao wamesema mwanamke haruhusiwi hata kwenda ziara makaburini, wakitumia hadithi ya Mtume aliposema kwamba laana Allahu zawarati alqubur, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake ambao wanauzuru makaburi. Sasa wanasema kulingana na hadithi hii mwanamke hafai hata kwenda ziara. Lakini kaulu rajih, na hii ndio kaulu nzito, kauli ya wanazuoni wengi, wanawake pia wanaruhusiwa kwenda makaburini, kuzuru kaburi kwa dalili zifuatazo. Kwanza, Mtume sallam aliposema kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi haya. Unajua Uislamu ulipoanza, baadhi ya watu walikuwa kisilimu na itikadi zao za zamani bado wanazo, wanakwenda kwa maiti, wanamwabudu maiti, wanagaragara juu ya maiti, wanamuomba hasa matatizo yao na wanamlilia juu yake. Basi Mtume akawakataza, akawaambia kuanzia sasa tukishazika makaburi ya Baqi ifungwe milango yake. Lakini Mtume alipoona imani yao imeshakuwa na wana imani thabiti, imani iliyokita, akawaambia nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi haya, ala fazuruha, sasa hivi nendeni mkayazuru, fa innaha tudhakirukum al-akhirah, itawakumbusha akhira ni kitu gani. Na hapa si kwamba wanaambiwa wanaume tu, wanaambiwa hata wanawake waende wakazuru, kwa sababu wao pia wana haki ya kukumbuka akhira. Wakienda pale makaburini, mbali na kwenda kuwaombea wale maiti, watajikumbusha akhira. Atajikumbusha mwanamke, bwana, iko mimi vile vile, iko siku nitakuja kuzikwa hapa, na lao nikilazwa hapa hali yangu itakuwaje? Mimi iko siku nitaondoka duniani, kwa hivyo lazima nijirekebishe kuanzia sasa. Wao pia wanahitajia kukumbuka mauti, wanahitajia kukumbuka hali ya baadaye katika maisha yao. Kisha nyingine kuonesha kwamba wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi, kwenda ziara, sio kwenda kuzika, ziara. Watu maiti yameshazikwa, baada ya siku moja siku mbili wakaenda ziara, kwa masharti ya kwamba wasitoe maneno yote, wasilie, isilete fitna baina ya watu. Ni hadithi ya Bi Aisha. Bi Aisha anamuuliza Mtume, idha zurtu alqubur madha aqul? Bi Aisha anamuuliza Mtume, Rasulullah, mimi Bi Aisha nikizuru makaburi niseme nini? Mtume akumwambia, bwana, kwanza ni wanawake hamfai kuzuru kaburi, lakini Mtume alimjibu akamwambia, faquli assalamu alaykum ya ahla ad-diyar min almuslimina walmu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah wa nahnu lakum at-taba. Kuna riwaya nyingi unawaambia wale maiti, assalamu alaykum ya ahla ad-diyar ahla al-qubur, unawatolea salamu. Mtume akumwambia Bi Aisha, kwanza nyinyi wanawake hufai kwenda makaburini wewe wala ziara. Alimwambia unapokwenda makaburini ziara, sema hivi, kwa maana wanaruhusiwa kwenda wanawake. Bali kuna hadithi nyingi. Mtume sallam aliwahi kumpata mwanamke mmoja, hadithi katika Sahih Bukhari, alimpata mwanamke mmoja ameegemea kwenye kaburi, analia na uchungu sana makaburini. Mtume akamwambia huyu mwanamke, isbiri ya ummata, subiri mama yangu, jamani, subiri. Huyu mwanamke alikuwa hajui kwamba huyu ni Mtume anamwambia, akamwambia ilaika anni, ondoka kwenda zako, wewe unajua mmempoteza nani, unaniambia nisubiri hapa. Basi Mtume akaondoka akaenda zake. Basi huyu mwanamke akaletewa habari, unajua uliomfukuza ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi akawa hairan, maskini anamtafuta Mtume. Alipofika akamwambia Rasulullah, sikujua kwamba ni wewe, nimempoteza mtoto wangu wa kiume, mimi nina machungu sana. Mtume akamwambia nini? Mtume akamwambia inna sabra inda sadamati alula, hakika subra ni wakati wa pigo la mwanzo. Hapo unataka subra ya hali ya juu sana. Umefiliwa na mme wako ghafla, umefiliwa na mke wako ghafla, umefiliwa na mzazi wako, baba yako, mama yako ghafla. Unajua mauti, mtu amekufa katika ugonjwa, ameugua miaka nyingi, haina uchungu hivyo kama mtu kufa ghafla hivi. Mtoto wako ameondoka ghafla duniani, hapo ndio inataka subra, hapo si mambo ya kuchezea. La bala Mtume akumwambia, jamani, kwanza wewe mwanamke ulikuwa ufai kuwa makaburini pale, umekuja kufanya nini? Wanawake wafai kwenda ziara, umekwenda kufanya nini pale? Hakumkataza. Na ile wanasema wanazuoni, Mtume aliposema kwamba laana Allahu zawarati alqubur, ile hadithi laana Allahu zairati alqubur ni hadithi ambayo ni maudhu.
Sio sahihi. Lakini laana Allahu zawarati alqubur ni sahih, lakini maana yake Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanawake ambao wanauzuru makaburi kila wakati, kila mara wanakwenda makaburini, kila mara. Huyu ndo ambaye amelaaniwa huyu, kwa sababu mwanamke moyo wake ni mwepesi, ni dhaifu, anaweza katamka jambo lolote, inaweza kumrudia fikra ya huko nyuma, akaanza kuzungumza ovyo. Ndo amekatazwa aende kwa malengo mawili: kujikumbusha mwenyewe mauti na kumuombea yule maiti, si kwenda kumuomba na kuanza kuzungumza naye kama unavyoona baadhi ya watu wanafanya. Uende ukamuombee, anahitajia dua yako, si wewe uende pale uanze kumuomba. Kwa hivyo zawarati alqubur kweli wamelaaniwa ni wale wanawake ambao wanauzuru makaburi kila wakati. Kwa hivyo katika kauli mbili hizi wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi madamu hawatofanya jambo ambalo itavunja sheria na watatamka maneno yote mabaya na hawatovuka mipaka na wala haitoleta fitna, hawajakatazwa kuzuru makaburi, na hii ndio kaulu rajih. Nafikiri mpaka hapa na Muislamu tutakomea, na wiki ijayo inshallah Sheikh Saad atakuwepo. Naam, Sheikh Saad atakuwepo na darasa zinaendelea inshallah, na tuzidi kujipinda Waislamu katika darasa hizi na tuwakumbushe wengine waje katika vikao kama hivi. Alhamdulillah, vijana wengi hapa ni ishara nzuri hii darasa, mashallah, ina vijana wengi kuliko wazee, na hii ni ishara nzuri. Wameacha starehe zao, wameacha mambo yao, mtu ameacha mambo ambayo anafaa kuyafanya kule nje, amekuja kukaa hapa. Kwa hivyo hii ni picha nzuri, na hizi darsa zinakuza imani, darsa zinarekebisha tabia, darsa hizi zinarekebisha mwenendo wa mtu, kinyume na mtu ambaye anakaa mbali na vikao kama hivi. Angalia leo umekaa hapa, kama alivyotaja Sheikh Saad wiki iliyopita, malaika wamekuja kutufunika na mabawa yao, wanatuombea Mungu, wanatutaja mbele ya Mungu, Mwenyezi Mungu anatutaja mbele yake, tunaombewa dua, na juu ya hayo tunakumbushana mambo ya kheri. Ukitoka hapo unabadilisha tabia moja na nyingine, unabadilisha tabia moja na nyingine, na mpaka mwisho unakuja unakuwa Muislamu wa sawa. Lakini yule ambaye hajibidiishi kwenye vikao hivi anahatarisha maisha yake Waislamu, kwa sababu hizi vikao ni msasa wa moyo. Vikao vinarekebisha tabia ya mtu. Ndio hapa tukataja, huwezi kumuona kijana alokaa kwenye kikao kama hichi na tabia nzito nzito, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia. Huwezi kumuona kijana ambaye anayekaa katika vikao kama hivi anasikiza mziki, anacheza kamari, ananyoa nywele punk kama jogoo. Huwezi kuona, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia. Huwezi kumuona mwanamke anayekaa katika vikao kama hivi eti anatembea bila hijab au anavaa hijabu ambayo ni skin tight. Hauwezi, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia, na tudumu ndani yake Waislamu, tuendelee na alhamdulillah. Tutakuja kutoa vile vile kipindi cha maswali katika darasa zinazokuja inshallah, na ikiwa nimepata ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kama nimekosea ni kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, na ni udhaifu wangu wa kibinadamu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba nimewafikishieni. Aqulu qawli hadha, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.